Msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Mwambie karibu kwenye mkutano. Mwambie nimekuja kusikia neno, usinisumbue. Kama una jambo tuongee baadaye. Haleluya. Umeona umekaa na mtu sahihi, hauna mashaka naye. Simu yako iko salama, utarudi na nauli yako. Sura yake inasomeka. Ukiona haisomeki, nyenyuka tu. Kuna nafasi kule juu, unaweza ukaenda kwa usalama wako. Maana hapa ni mjini. Wajanja wajanja nao wanakuja kujiokotea. Ndio maana tukikwambia tuombe, omba, fumba macho kama sungura. Usifumbe kabisa kabisa. Unafumba kidogo, unaiona pochi yako. Kidogo, kama una vihela mfukoni, omba, mikono iko mfukoni, sio kiburi. Unalinda mali yako. Amen. Kiburi mtu anakuwa nacho moyoni, sio mfukoni. Ukiona mfukoni kuna hela, weka tu mikono yako, endelea kuomba. Watu wanasema na kiburi, kumbe huna kiburi. Unalinda mfuko. Amen. Lakini Mungu ni mwema, toka tumefika hatujasikia matangazo ya ovyo. Tunasikia tu matangazo ya kitajiri. Amen. Si unajua kuna matangazo ya kimaskini na kitajiri. Matangazo ya kitajiri ni yale wanasema mwenye gari T, sijui mwenye gari huku yanaanza na namba ngapi? Namba za magari. C sijui nini nini. Hayo ndio matangazo ya kitajiri. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ili tuendelee na somo letu, kazi za Roho Mtakatifu ndani ya familia. Na jana tulikuwa tunaongelea namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukuwezesha wewe kuilinda amani, lakini sio tu kuilinda, kutafuta kuwa na amani na watu wote, kwa sababu bado tunaishi duniani na tunaishi na wewe. Ndio maana jana nilikwambia ukiokoka sio tu faida yako kwamba unaenda mbinguni, lakini na sisi wenyewe utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe, maana tuna muda mwingi wa kuishi na wewe. Amen. Kwa sababu ungesema hauna mpango wa kuishi na sisi, unatamani kwenda mbinguni, tungekuombea. Lakini ninavyoiona sura yako inatamani kuishi hapo. Mwangalie jirani yako, ana hamu ya kwenda mbinguni huyo leo. Muulize jirani yako, tukuombee uondoke usiku. Anasemaje? Bado anataka kula ugali wa Bukavu. Kwa hiyo mnapotuimbia nyimbo natamani kwenda mbinguni, kumbe mnaimba tu. Wanaotamani kwenda mbinguni waondoke usiku. Hamuna kabisa. Hamuna hamu. Maana yake kama una hamu ya kwenda mbinguni haraka, unatamani kuishi na sisi. Sasa ili uishi na sisi, usitusumbue sasa. Usituletee tabu. Nilikuwa nafundisha mahali fulani huko, nawaambia bahati mbaya sana, kila familia ina msumbufu. Kila familia ina msumbufu wao. Kila ukoo una msumbufu wao. Tunaelewa ukoo. Kwa hiyo kila familia ukitafuta wana msumbufu wao. Hata hivi naongea umeshamtaja kwamba kweli mchungaji, kwenye ukoo wetu fulani, kwenye familia yetu fulani. Ukiona unawatafuta wasumbufu huwaoni, wewe ndio msumbufu kwenye hiyo familia. Wenzako wanateseka na wewe. Ndio. Yaani Mungu wa ajabu sana. Hawa wasumbufu ndio wanatupa mitihani ya kuishi nao. Siku ile tutakapofundishana mambo ya Huku mnaita couple, couples. Waingereza wasema couples, wanandoa. Kuna kipengele tutazungumza namna ya kuishi na mwenzako, kwa sababu kwenye hicho kipengele tunasema kila wanandoa anakuwepo mwenye akili na kichaa. Yaani Mungu anakutanisha mmoja mwenye akili, mwingine matatizo, kwa sababu ndoa ni wito. Wito ni kuitwa kwenda kutatua matatizo mahali. Kwa hiyo ukisikia uchungaji ni wito, ni kutatua matatizo ya watu. Injili ni wito, kuhubiri watu waokolewe. Sijui udaktari ni wito, ukaponya magonjwa na nini. Sijui nini ni wito. Hata ndoa nayo ni wito, kwenda kutibu kichaa wako. Wangapi mmeoa na kuolewa? Wale ambao wameolewa au wameoa. Unafikiri kati yenu nani? Mimi nimesema tu nani, sasa wewe mwenyewe ndio umemalizia. Unafikiri kati yenu nani? Nani mwenye akili timamu na nani ambaye ni kichaa? Si mnafahamiana? Mnajuana kwamba Mungu nisaidie kichaa wangu nimalize naye mwendo. Maana mkikutana wote vichaa, divorce iko karibu. Kuachana kuko karibu. Lazima wepo mmoja mwenye akili timamu mwenye kusaidia mwenzake. Tutaongea siku hiyo wakati ule wanandoa. Unasema mchungaji, sasa mimi nitajueje mimi ndio mwenye akili? Kuna vipimo rahisi ambavyo vinaweza kukusaidia kujua wewe una akili au wewe ndio kichaa ambaye unauguzwa na mwenzako. Ni rahisi tu. Unajua mkivurugana, kwa sababu najua kuna wakati wanandoa mnakosa kuelewana, si ndio? Uwezo ukasema tangu mmeoana hamjawahi kukosana. Hiyo pia itakuwa ni ndoa ya vichaa ambao kabisa yani walisharogwa kabisa. Ni lazima kuna siku mtatofautiana. Na mkitofautiana, hapo ndipo kichaa na mzima wanapotokea. Yule anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha, huyo ndio mzima. Yule anayeomba msamaha ndio kichaa wa hiyo familia. Mwenzie anayeomba mzima, anayeomba msamaha ndiye mwenye akili, ameziona breki kwamba tusipokanyaga breki hii ndoa inaenda. Kwa hiyo usifikiri mwenzio anapokuomba msamaha kwamba ni kweli kakosea. Wakati mwingine hajakosea, ila kaona hii gari ya ndoa imefiatuka breki, mwenye kukanyaga ni mzima ambaye ni mimi. Kwa hiyo anaposema naomba unisamee, usiseme na bora nafuu umeona makosa yako. No, sema nafuu umeziona breki, ameokoa nyumba yenu. Yaani kama wewe unaombwaga msamaha mara kwa mara, wewe ndio kichaa wa hiyo familia. Yaani muombee mwenzio akufikishe salama. Mlio kwenye ndoa, unakumbuka mara ya mwisho kumwomba mwenzio msamaha? Ukiona ukumbuki, we muone tu huruma mwenzako kwamba anaishi na kichaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza swala la kuwa na amani, maana jana tulikuwa tunazungumza swala la kuwa na amani na watu wote. Tukasema kutafuta kuwa na amani kwa bidii inawezekana, lakini mtihani kwenye lile neno wote, hapo kuwa na amani na watu wote, yani hapo kwenye wote ndio pana mtihani, kwa sababu wengine baya sana. Na siku zote nawaambiaga watu wale wanaofuatia mtandaoni, siku zote ukiona mahali pana chuki, pana maumivu, pana hali ya kuumizana, ujue hiyo nafasi ilianzishwa, ilitokea kwenye upendo. Ndio maana nawaambiaga watu, Biblia imesema ajipatiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Ila anasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu, si ndio? Umeona mistari ilivyozunguka hapo? Ajipatiaye marafiki wengi Ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Alafu hapo hapo anasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ni Kiswahili kimezunguka hapo. Kwa nini anasema jipatiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe? Siku zote watu waliotuumiza na kutumaliza ni wale ambao waliwahi kuwa marafiki zetu. Yaani ukiona watu wamechukiana, ujue waliwahi kuwa marafiki. Ukiona watu wanasemana vibaya, wanaanikiana siri, ni kwa sababu waliwahi kuwa marafiki. Ndio maana nawaambiaga watu, lakini wakati mwingine hamnielewi. Nasema hatukiwa na rafiki yako wa kushibana, usimpe siri zote. Jifunze kuweka akiba. Usifunguke, yani kumwambia kila kitu. Ndio maana nawaambiaga mabinti, ukipata mchumba, mtu wa kwanza kumficha ni rafiki yako wa karibu. Hao ni watu hatari. Yaani unamwambia mchumba mla rafiki yako, nimepata mchumba nani? Isaya, Samsoni, sijui Devi, amefanyaje? Ameniambia anataka kunioa. Unamwambia mwenzio na yeye hajaolewa. Na yeye yuko kwenye soko. Na yeye anatafuta soko. Na yeye anatafuta apate wa kwake. Alafu unamwambia kwamba we tayari. Kausha vitu vingine, usimwambie haraka. Usiseme huyu rafiki yangu tunaambiana yote. Mjue sana. Kwa sababu huyo huyo ndiye atakaye kuharibia uchumba wako. Anaonana na yule kijana anasema eti nasikia unamchumbia fulani. Uvumilie lakini nini? Mimi yule rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hatufichani mambo. Kwa hiyo anyway, labda akiolewa atatulia, lakini sasa hivi anao hawa. Na vile wanaume tulivyo na wivu. Unajua hakuna kiumbe kina wivu kama mwanaume. Wanaume tuna wivu. Wamama mna kisirani tu. Sisi ndio tuna wivu. Wamama mna makasiriko tu. Sisi tuna wivu original. Tuna wivu OG original. Yaani ule wenyewe. Sijui aliyetulandisha ni Mungu, maana Mungu na yeye amekiri wazi. Amesema mimi ni Mungu mwenye wivu. Si tuna wivu? Oh. Au huna habari? Tuna wivu sisi sana sana kuliko mnavyofikiri. Sema sisi mambo yetu ni ndani kwa ndani. Unaweza ukasikia mwanamume anasema hamna mbaya, hamna mbaya, lakini unaona mishipa tu inamtoka, asema hamna mbaya. Sisi tuna wivu. Ndio maana unakuta hata wale wanaume malaya, akimkuta malaya wa baa, yule malaya wa baa, mnafahamu baa, mnafahamu malaya, wale wa baa, na yeye pia anamuuliza huyo malaya wa baa kama ana mwanaume mwingine. Ndio ujue wanaume walivyo na wivu. Yaani amemkuta malaya baa, anamuuliza una wengine? Wewe unaiona haisi inapita barabarani, imeng'oka na milango, haina hata nini, unaiuliza umewahi kubeba abiria? Sasa unafikiri hiyo milango imegonga na nini? Unafikiri hiyo vitu vime na nini na nini? Yaani unauliza haisi barabarani kama imewahi kubeba watu, unafikiri barabarani inafanya nini? Yaani unamkuta malaya baa, unamuuliza kama na wengine. Hey. Wanaume walivyo na wivu. Ndio maana nilikuwa nawasaidia wanaume, nikawaambia kwa wivu tulio nao, usitafute mwanamke mzuri sana, utateseka. Usitafute kamama kako beautiful, kako vizuri, utateseka. Tafuta mama na sura fulani hivi, lakini anamcha Mungu, anafanya biashara, anajituma, anafanya mambo sawa, huyu atakuwa wife material. Wewe unaangalia sura, watakuua kwa pressure. Amen. Kwa hiyo tafuta mama aliyefanyaje, mwenye sura fulani, kama mwanajeshi si mwanajeshi, kama mwanaume si mwana, yani yupo yupo hivi, lakini anamcha Mungu, anafanya kazi, anajituma, anafanya biashara. Huyo ndio wife material. Unatafuta utu tunakuwa kama kana kufa kesho, katakuua. Katakuua kwa pressure wakati wote.
Utakuwa unasumbuka na simu yake. Aliyepiga nani? Aliyepiga hiyo message ya nani? Hiyo message ya nani? Kumbe mitandao wanamwambia salio limeisha. Hiyo ya nani? Hiyo ya nani? Utakuja kutukana na baba mkwe. Unasikia sauti ya kiume kwenye simu. Nani wewe malaya? Baba anakuuliza, unasemaje mwanangu? Ha, kumbe baba, samahani. Ulioa nini mtu mzuri na wewe una wivu hivyo? Ndio maana niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hajaokoka, hana Yesu, sio wa kiroho, ni kulima miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima shule karibu na primary, karibu na shule ya msingi, nini kinatokea? Hiyo miwa mtakula wengi. Yaani walimu wakisema kulia tawanyika, wanatawanyikia kwenye shamba lako. Yaani wakisema nini tule tunachojificha masomo, tunajificha humo. Tunajificha kwenye miwa, kanakula huko kamejificha matatizo. Unaoa kabinti kazuri na wewe una wivu hivyo. Umelima miwa karibu na nani ya msingi wewe. Ndio hao watu wanapiga simu kwa mke wake, uko wapi? Niko mahali fulani. Piga video call. Zungusha, zungusha, zungusha. Ai. Unampigia simu anakuambia niko kwenye gari. Mbona sisikii mungurumo? Mbona sisikii mungurumo? Aliyekwambia amekaa kwenye kisozi nani? Hajakaa kwenye kisozi ya gari hili inayounguruma chini. Yuko kwenye gari. Wivu. Wivu. Wanaume tuna wivu mno. Sisemi wa mama hawanao, wanao. Nao niliwaambia kuolewa na handsome boy hajaokoka, hana Mungu ndani, hana maombi, yupo yupo tu, ila kwa kuwa ni handsome. Nilikwambia sawa na kulima mboga karibu na mfuga bata. Ukilima mboga karibu na mfuga bata inakuwaje? Bata watashambulia majani. Utakuwa kila siku nafukuza tu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku zote waliotuumiza ni wale ambao tuliwapenda tukawapa na siri zetu. Hao ndio waliotumaliza. Hao ndio wanajua siri zako zote. Na lakini Biblia inasema unapaswa kuwa na amani na hao watu. Waliokuwepo jana nimewaambia habari za Daudi. Daudi amemsaidia Sauli vita vizuri. Amepigana na jitu ambalo wengine walikuwa wanaliogopa. Ameliua, wakashinda vita. Anarudi, anakutana na mikuki. Huyo huyo aliyemsaidia ndiye anayemrushia mkuki. Anataka kumaliza. Unaona? Na ukisoma Biblia inaeleza maneno mazito sana. Ukisoma ile hiyo Samueli mlango wa kwanza, hiyo Samueli kitabu kile cha Samueli cha kwanza, samahani. Kitabu cha kwanza cha Samueli. Ukisoma ule mlango ule wa 24, sijui kama nafaulu kutaja. 24, sura ya 24. 20 na ngapi? 24. Ukianzia pale 1 mpaka 10 unakuta pale maelezo ambayo nilisema jana kwamba Sauli Daudi ameingia ndani. Tena Daudi hakuwa peke yake, alikuwa na jeshi. Na Sauli naye amelala nje na jeshi. Lakini wale wanajeshi wote sio walipigwa upofu gani wakalala. Majeshi ya Daudi na Daudi wanatoka, wanamkuta adui yao amelala. Sikiliza maneno waliomwambia Daudi wale washauri wake. Wanasema Bwana Mungu alishasema atamtia adui mikononi mwako. Wanamwambia adui, hii ndio nafasi sasa ya adui yako ametiwa mikononi mwako, una uwezo wa kumaliza hapa. Wanamshauri. Daudi akasema haiwezekani, siwezi kuweka kisu kwenye shingo la Masia wa Bwana. Wanamwambia huyu si anataka kukuua. Washauri wanamwambia ametaka kuua huyu, mmalize. Akasema siwezi kumaliza.
Mimi napaswa nitafute amani pamoja naye. Fikiria kipindi hicho, Agano Jipya lilikuwa bado, lakini unajiuliza kitu gani kilimsaidia Daudi? Roho ya Bwana Mungu ilikuwa juu yake, Roho ya Bwana ilikuwa pamoja naye, ambayo ilimwambia no, kisasi si juu yako, revenge sio juu yako, ni juu ya Bwana wa majeshi. Wakati mwingine tumeingilia kazi ya Mungu, tumeingilia mambo ambayo alitakiwa afanye Mungu. Yaani wewe unalipa visasi, bali wakati Mungu amesema kisasi ni juu yangu. Kuna watu wamekufanyia mabaya, lakini unapaswa kuwasamehe. Najua ni ngumu, najua ni ngumu, lakini si mshaimba safari ya kwenda mbinguni ni msalaba? Simesema njia ni nyembamba. Nyembamba maana yake nini? Msalaba maana yake nini? Msalaba sio mbao. Msalaba ni mateso. Ndio maana Simoni Mkirene hakumpokea Yesu msalaba, alipokea mbao za msalaba. Alibeba mti wa msalaba. Mateso ambayo ndio msalaba yalibaki na Yesu. Niko nawafundisha watu juzi hapo. Nasema ukibeba msalaba wako, sisi tutakusaidia hizo mbao za huo msalaba. Lakini msalaba utabaki na wewe. Kuna watu wananielewa hapo? Yaani maana yangu ni hii, kama umefiwa, msalaba wa kufiwa ni wa kwako. Sisi tutakusaidia mbao kwenye kufiwa kwako. Tutakuja hapo kuimba nyimbo, tutapiga muziki, tutaimba mapambio, lakini hatutasahau kula, maana sisi hatujabeba msalaba, tumebeba mbao. Tutakuletea chakula kula, hey, yani akishuki. Oh, tunasema sisi kinashuka, tunakisogezea huku. Tunakuletea soda kunywa, yani nani jamani, kufiwa kubaya. Tunafungwa chup, maana sisi tumebeba mbao. Wewe mwenye msalaba ni wa kwako. Ndio maana Yesu hakuficha, alisema kila anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Msalaba wake, sio msalaba wetu. Sasa siku hizi tuna Wakristo wengi wanataka kubebewa misalaba, wabebewe misalaba, watutuishe si watu. Ngoja mimi niseme, wakati tunatoa mwaliko hapa, hata jana tumetoa mwaliko, watu wamepita mbele. Mlisikia nasema njooni mbele mkiugua tuwauguze? Mlisikia nikisema njooni mbele mkifiwa tutaleta blanketi? Mlisikia nikisema nini hapa? Niliweka condition hapa. Nilisema wanaotaka kumpokea Yesu waje mbele. Sasa sisi mkataba wetu ni wewe umpokee Yesu. Ukimpokea utembee naye, uishi naye. Ukiwa na matatizo mwite yeye, ukiwa na shida we faraja yako. Yaani utembee na huyo Yesu. Sisi tulikukabidhi kwa Yesu. Mbona bado unatuangalia sisi tubebe msalaba wako? Acha usumbufu. Unasema mimi nimefiwa, hawajaja kuniona, nimeumwa, hawajaja kuniona, hawajaja. Tuliandikishana wapi? Tulikosema ukiuma lazima tukuone, ukifiwa lazima. Ngoja nikwambie, ukituona tumefika msibani, useme hii surprise. Useme hii sikutegemea. Useme mmekuja. Jamani, asante. Usione haki yako kwamba nilikuwa nawaangalia kama mtakuja au hamuji. Ulikuwa unatuangalia? Tulikuwa na mkataba nawe. Yaani ukiona umeumwa umelazwa, wachungaji wamekuja, washirika wamekuja, uone asante Yesu. Useme sikutarajia. Useme kwa hiyo ndio mmepata taarifa sasa, hamkupata jana. Yaani mimi na wewe ni wasafiri, tunaenda mbinguni. Wote tumekutana kwenye gari linaitwa wokovu, ambalo linaendeshwa na Yesu mwenyewe, kondakta Roho Mtakatifu. Yaani wako hapo, mafuta, damu ya Yesu. Hilo gari linatupeleka mbinguni. Mimi na wewe ni wasafiri, tusisumbuane, sisi wote ni abiria. Kuna mabasi mengine kwenda mbali, sijajua huku Kongo kama kuna mabasi ya mbali, yale makubwa, Sijapishana nayo huko njiani. Nyie mna tule tule twa kuchomoka tule. Tudogo dogo tule. Mnajihami najua. Mnajua kubeba na magari mikubwa ni riski. Sawa. Sasa hivi Kongo iko na amani. Nunueni mabasi makubwa yaendelee kusomba watu. Sasa yale mabasi makubwa sisi kwetu wanatoaga na ofa za soda, nani, biskuti, pipi, sijui nini, wanagawa kwa wale passenger, wale wa abiria. Huku mnasemaje? Mapassenger. Mapassenger wanawabeba, wanawapa soda nini. Lakini lengo la mtu anayetaka kusafiri ni kwenda kunywa soda au kufika safari. Kuna wakati mwingine wale wanaofanya kazi mle, sisi tunaita makondakta, sijui huku mnawaita nani? Sasa nyie hamna, hawapo. Nyie mnakuwa na dereva. Ndio kondakta, ndio dereva mwenyewe, ndio fundi garage mwenyewe yuko hapo. Sasa sisi anakuwepo kondakta kwa sababu ni mabasi makubwa ambaye anagawa pipi na nini na nini. Sasa kuna wakati wanakubaliana kondakta na dereva wanakubaliana zile pesa za budget ya soda na nini hawanunui, wanagawana. Mnakaa humo kwenye basi, mnajua tukifika kituo fulani pale Kamanyora wanaanza kugawa, mnashangaa kimya. Mnaenda mbele kabisa kule kimya, mnajiuliza nini tena? Mnajaribu kumuuliza kondakta, oya vipi? Anakuambia tu hivi, manake potezea. Unaona hajanielewa nini? Hey, anajua huyu anataka kuwafungua wengi. Anakuja hapo mlipokaa. Shida gani? Mbona leo hamjagawa soda? Anachukua shilingi 1000, anasema nunua peke yako, tumesahau soda. Anamtuliza hapo. Kwa hiyo je, unaweza kumwambia dereva simamisha gari mimi nashuka kwa sababu hamjagawa soda? Unaweza kumwambia dereva mbona leo hamna soda mimi siendi na nyie mniache hapo? Ulikuwa msafiri kweli? Alikuwa kibaka? Hukuwa mwizi kweli? Kwa nini unashuka kabla ya safari eti soda? Soda shilingi ngapi? Shilingi ngapi huku soda? 1000. Zingine ndogo 500. Sasa una tiketi ya dola 15. Unashuka kwa soda ya 1000 ya Kongo. Una akili kweli? Ulikuwa msafiri kweli? Kama soda si utanunua dirishani, watu wanauza soda, unachoma moja. Safari inaendelea. Sasa wewe unaacha Ukristo eti kisa uliugua hawakuja kukuona, ulifiwa hawakuja, wakati mkononi una tiketi ya wokovu iliyogharamiwa kwa damu ya mwana kondoo, iligharamiwa kwa mateso ya Yesu Kristo msalabani, umenunuliwa kwa thamani, alafu unaacha wokovu kwa sababu tu ya mtu msiba. Paulo aliweka wazi akasema, ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Uwe msiba, iwe njaa, iwe magonjwa, iwe kitu gani? Asema never. Hakuna kitu kinaweza kunitenga. Kwa nini? Ameonja utamu wa kukaa ndani ya Kristo. Sasa unavunjikaje moyo kwa sababu ya watu? Wengine wamezira kwaya kisa eti mwalimu alimkosoa. Alimwambia una sauti mbaya. We sauti iko juu. Mimi ndio iko juu. Kwa hiyo wengine wote hawa siko sawa kasoro mimi. Basi we mnaimba sasa ambao ziko juu nani? Wewe unazira, unamwimbia mwalimu. Mwambie mwalimu kama sauti yangu mbaya, ndio maana nimeileta kwenye mazoezi ili uweze kuirekebisha mpaka ikae sawa. Mwambie hakuna ambaye atasawa na sauti mbaya isiyoimbika, haipo duniani. Mwambie we iseti kae mahali, lakini kuacha kuimba siachi. We unazira wakati nimekaa kwenye kwaya Walinyang'anya maiki akampa mwingine. Mwalimu anajua wimbo huu wewe hutauweza, anauweza fulani. Wimbo huu akimba fulani itakuwa hivi. Wimbo huu huyu akishika maiki sawa. Wewe sauti yako flat, ukikaa hapa itakaa vibaya. Anawapanga. Wewe unachukia, kwa nini achukue maiki kwangu? Kwa hiyo mimi sio mwimbaji. Kwa hiyo mimi sifai. Mimi kwanza leo naacha kuimba. Mimi kwanza hawanioni. Mbinguni hatuwezi kwa kuimba peke yake. Mbinguni tunaenda kwa utakatifu. Unaweza ukaimba alafu kakosa mbingu. Una hasira kwenye mambo ya kijinga kijinga tu. Angalia jirani yako, sura haijakaa kama mwimbaji huyu. Muulize, uliwahi kuimba kwaya gani? Siku hizi uko wapi? Kilichokuondoa ni nini? Kukuuliza tu kwamba kwa nini umechelewa, umezira kwaya. Kukuva umezira kwaya, umeacha. Alafu wengine, ngoja nikwambie, hutatoboa maisha. Hutafanikiwa kwenye maisha kwa sababu ulishatoka kwenye network. Network yako ilikuwa uimbaji wa kwaya, ndio kulikuwa na baraka za wateja wa duka, baraka za biashara, baraka za kitu gani, baraka za uzima, baraka za nini, zilikuwa zinashuka kupitia uimbaji. Tangu ulipoacha kuimba, hata duka lako waliojaa ni wakopaji na hawakulipi. Tangu umeacha kuimba, hata sura yako imezeka kabla ya wakati. Tangu umeacha kuimba, magonjwa ndio kituo chake. Unasema sijui kwa nini Mungu ameniacha. Wewe ndio umetangulia. Umevunja nadhiri. Unafahamu nadhiri ile uliosema moyoni, Baba nitakuimbia mpaka kufa. Umekufa sasa. Wewe tuna ni ghost wewe. Ni mzimu. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura, aliwahi kuimba kwaya. Ukiona sura yake imebadilika, alikuwa naimba. Muulize siku hizi uko wapi? Inawezekana kuna watu Mungu amenituma niwarudishe kuimba. Nikurudishe. Urudi kwenye kwaya yako. Ukiona hiyo kama namna gani, kwaya hapa ziko nyingi. Jiunge tu. Kwani hata ukijiunga na wamama watakufukuza? Unaambia wamama, mimi sio mama lakini nawatia moyo. Unawatia moyo wa mama hapo. Maana zia kwaya zingine kuna wanaume mnagombana, huku kuna wavaa sketi, hamtagombana. Lakini usiache kuimba, usiache kanisa, usiache ibada. Usihame kanisa tu kwa sababu tu kuna mtu amemkorofisha, amenikwaza. Mmoja alihama kanisa eti mchungaji amekula sadaka. Yaani kuna watu wa ajabu sana. Sasa ulitaka mchungaji awe ale mawe sasa. Yaani amekula sadaka, si ndio vizuri? Mchungaji ni meno ya Mungu, kama yamekula kuna tatizo gani? Mumwambie tu we meno ya Mungu utafunaga polepole. Hizi zingine zilikuwa za vyombo, hizi zilikuwa za hivi. Zungumza naye kiutaratibu. Amekula sadaka. Mnafikiri tukitoa hapa tunapeleka mbinguni sadaka? Mwangalie jirani yako kwa ukali kidogo, mwambie acha ujinga wewe. Sasa akasema mchungaji amekula sadaka, mimi nahama. Akahama. Anafika kwenye kanisa jipya, anakutana na tangazo linasema, kama mnavyoona leo mchungaji hayupo kutokana na changamoto zilizotokea. Anamuuliza jirani, changamoto gani? Anamwambia mchungaji amekula kondoo. Mnanielewa nikisema amekula kondoo? Tena ile kondoo ya praise inayoimba kusifu na kuabudu ndo amekula hiyo, na ikajulikana. Kwa hiyo amemsimamisha. Akasema amekula nini? Sasa akasema, sasa chagua moja, aliyekula sadaka na aliyekula kondoo. Sasa chagua mmoja kati ya hao, nani akuchunge? Muulize jirani yako, ungekuwa wewe unachagua yupi? Aliyekula sadaka au aliyekula kondoo? Akatoka hapo hapo akainuka, anasema bora aliyekula sadaka, bora aliyekula sadaka. Akarudi tena. Waendelea kuhama hama tu. Utaenda kukutana na makanisa wanakuandikia na cheti cha mbinguni.
Alafu anakuambia kinauzwa $100. Usiache kanisa kwa sababu ya visababu vya kijinga. Uwe machua, uwe mtu aliyekomaa. Amen. Unanielewa? Ndio maana nawaambiaga watu maneno magumu, nawaambia sometime, muda mwingine ukiona mchungaji yuko close na wewe, anakupigia simu mara kwa mara, kesho ibada, usisahau maombi, usifikiri unapendwa. Usiseme mchungaji ananipenda, ananitumia kama message, ananipigiaga, ananikumbusha ibada. No. Siku zote kwenye familia, katoto kenye kwa shako. Unafahamu kwa shako? Yani kalikokosa afya. Kalikokosa afya, kana tunywele kama kamenda saruni hakakwenda, pakuweka kwenye kiti hamuna, katumbo kakondia kana utaratibu, tumashavu mandazi si mandazi. Yani mule ndani kana, yani ni ukorofi tu, kakiona mtu ameshika nyama, kakiona wakati mwingine kanamuinua na baba yake kwenye kiti, kiti changu. Yani wanakapisha kwa sababu ya afya. Wakati mwingine kakija kuku wao mbele ya watu unatamani kukakataa kwamba sio kakwangu akaka jirani. Maana afya ya mgogoro. Siku zote tutoto twa namna hiyo tunatujali kwa sababu ya afya yake. Unakanunulia mayai, unakanunulia nini, unakanunulia ili kanenepe. Sasa kenyewe kanafikiri kanapendwa. Mama ananipenda, mama ananipenda, ananinunulia mayai, nyama, sambusa, si nini. Anawaambia wenzake, nyie mama wapendi. Huko wenzake wanasema wewe ni afya yako. Afya. Hata kipika nyama kenyewe anakaongezea, anakaongezea. Kakimaliza sasa nikuongeze, nikuongeze. Sasa napendwa. Hao wengine wanasema mmeshiba karare. Maana wana afya. Anapambana na hii. Huyu anaitwa aipisha huyu. Kwa ukiona mchungaji anakupigia pigia kuna mawili. Moja, wewe ni mtu wa maana kanisani. Nguzo yake, tegemeo lake, fimbo yake, anakutumia sana ili kufanya mambo fulani fulani. Sawa, atakupigia mara kwa mara. Lakini mbili, yawezekana afya. Afya yako. Kwamba kesho ibada ili uje ule unenepe. Kesho maombi ili uje uombe unenepe. Kesho usikose. Ukiuma kidogo amefika. Maana unakwasha koo. Maana wewe ni mgonjwa. Yaani una afya ya shida. Ndio maana ukipata shida kidogo huyo amefika. Unasema mchungaji ananipenda, nikiuma kidogo huyu, nikifanya hivi huyu. Afya. Ukinenepa ataachana na wewe, ataenda kwa. Ndio maana wakati mwingine mchungaji akikupigia simu kesho ibada, mwambie hey, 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 hey. Mimi sina afya ya mgogoro. Mimi niko strong. Najua kesho ni maombi, kesho fulani ibada, mimi nimekomaa. Katafute wenye kwashako wengine, wenye afya za migogoro au uguza uguza. Mimi niko machua. Lazima uwe mtu aliyekomaa, mtu ambaye hatishwi na tuvitu tudogo tudogo, hawezi kukatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Anamjua Mungu anayemtumikia, anamjua Mungu anayemwabudu, anamjua Mungu anayemwimbia, anamjua Mungu ambaye anamtolea na sadaka zake. Sasa unakata tamaa. Na shetani akijua wewe ni mtu wa kukata tamaa, ndio watu wa kukatia tamaa na wapanga foleni hivi. Akija huyu anakuvunja moyo, anakuja mwingine anakuvunja moyo, mwisho kwisha kabisa. Amen. Hallelujah. Wale tuliowapenda ndio waliotuumiza, ndio waliotutendea mabaya. Hiyo ndio maana anaposema tafuteni kwa namna watu wote, hiyo wote ndio inayotusumbua. Daudi anashauriwa na wale wanajeshi wake, wanamwambia lipa kisasi, na kata kabisa shingo, anasema siwezi. Maamuzi ya kutafuta amani yako mikononi mwako. Kuna watu kwa sababu ya kupokea ushauri wa kijinga mmevunja ndoa zenu, mmefukuza watoto, kuna watu wanaishi maisha ya ajabu, yani akili yako haijawahi kujitegemea.
Kumwona kijana ameoa, lakini maamuzi yote yako kwa wazazi wake. Mama, hajapika mpaka sasa. Ngoja nimpigie simu. We, mbona hujapika chakula mpaka leo? Mama, umejuaje? Ameniambia. Ameniambia. Yaani jitu zima na akili zake zote linategemea mama. Mama, nimepata hela nifanyie nini mama? Nani mama? Tutazungumza siku ya couples. Makupe. Tutazungumza siku hiyo. Wale wa mama mlioolewa na wa baba watoto wa mama, mnateseka. Yaani mliolewa na yani na kama nyinyi ambao mnakaa karibu, unakuta mume wako anashinda nyumbani kwao kuliko kwake. We uko wapi? Nipo kwa mama. Yaani hana muda wa kukaa hapo nyumbani. Akitoka kazini unakuja moja kwa moja. Hapana, nakaa kwa mama kwanza. Nitakuja saa 4 usiku nyumbani. Msifunge mlango. Kuna wanaume hawana sifa za kuoa, walioa bahati mbaya tu. Mmoja alikuwa ananipigia simu juzi, anasema wazazi wake wamemwambia we nani uondoke. Amezaa naye watoto watatu huyo baba. Lakini mama mkwe. Kuna wamama ambao watoto wenu wameoa mko hapa. Hawa watu ni matatizo hawa. Nyie wamama ambao watoto wenu wameoa mko hapa. Yaani kuna wamama utafikiri kapepo. Kanasumbua ndoa ya watoto wake, kanasumbua. Yaani ya kwake imemshinda, anashughulika na ya mtoto wake. Mwanangu simsumbue. Mwanangu, mbona we baba unamsumbua? Mbona we baba anashindwa atakunywa maji? Nilihubiri siku moja, kumbe navuruga maisha ya watu. Kumbe nimepiga Pentagon, Ikulu, State House. Nilishughulika na wamama ambao wanaterekeza waume zao vijijini, wanakuja mjini kukaa kwa watoto wao. Yaani yupo kuoa raha, kuoa raha. Amemwacha baba kijijini huko anachemsha viporo, ana nini, anapata tabu. Yeye yupo hapa anasema niko kwa mtoto wangu wa mwanaume, niko kwa mtoto wangu mwanaume. Anakaa mwezi wa kwanza, ana mwezi wa pili. Utarudi kijijini kijumbani. Hey, mnanifukuza. Mnanifukuza? We huyo mume wako alikaa humu miezi 9. Yule uliyemwacha kula alikaa 4. Yule ambaye umemwacha mtoto wako anateseka uko hapa mjini eti nakaa kwa mtoto. Nimekuja salimia wiki 2 3, rudi nyumbani. Rudi nyumbani kama unapenda kuishi hapa Bukavu. Kamchukue baba. Nenda kamchukue baba mkae Bukavu hapa. Unamwacha baba watu achunge ng'ombe, atoke shamba, atafute chakula, akafanye nini, afanye nini? Anakupigia simu, nakuja lini? Bado. Bado sina haraka. Sasa bora ukae kwa utulivu. Yaani nakaa hata hapo nyumbani msumbufu. Yaani kuna baadhi ya vyakula nakataa. Yaani tumepika, mmepika nini? Mmepika nini? Mboga za nini? Tumepika mboga za majani. Kijijini nile za majani. Na huku nile za majani. Huku nataka nyama. Nataka chai na sausage na mayai. Nataka, ulikuja na budget ya shilingi ngapi kutoka kijijini? Ulibeba tu viazi kwenye mfuko, tumeisha zamani. Leo bado tunakula sausage za watu hapa. Sio na kitu gani? Kumbuka kurudi nyumbani. Rudi nyumbani. Aliyekwambia tutashindwa kufanya maendeleo, tushughulikie tumbo lako tu nani? Na sisi tunataka, tuna future yetu. Tunatafuta tupate uwanja, tujenge nyumba, tufanye maendeleo, tusomeshe watoto, tushughulikie tumbo lako. Tumbo gani linachagua vyakula? Sasa nikahubiri. Kumbe yuko mama yupo kwa watoto wake. Na yeye ni msumbufu, anachagua vyakula. Yaani mule mule. Unajua mimi mahubiri yangu hayakoseagi watu. Yanapita mule mule. Yaani mule mule walimokaa ndipo mahubiri yanapita huko. Kila neno unaloliona na fiatua hapa ni la mtu.
Yuko hapa. Hakuna ujumbe unapita hivi hivi. Yaani ukiona neno linafyatuka fyu, lina mlengwa. Kama sio la kwako, mwenye nalo yuko nyuma yako, zama akutane nalo. Usiseme mambo mengine mchungaji anaongea, mbona mimi simuelewi? Tulia, kopo la dawa sio la kwako. Wenye nalo wamelielewa sana sana. Huyo mama walipotoka kwenye nani, wametoka nje tu, anawaambia watoto wake, nimewaelewa. Sasa nimewaelewa nini? Sasa si mmemwambia mchungaji aniambie kwamba nirudi nyumbani? Wakamwambia mama, huyo mchungaji hatuna namba ya simu, hatujui na hatuna mawasiliano naye. Hata sisi wakati anahubiri tulikuwa tunaombea nyamaze, lakini kadiri tunavyoomba ndo anakazana. Mama, sisi wenyewe hatuelewi chochote. Anasema we ndo ataje na miezi. Amejuaje miezi? Amejuaje napenda sausage? Amejuaje? Amejuaje napenda mayai? Amejuaje? Mmemwambia? Mama, watu hawajui. Kila tunapokuja kusimama, tunamwambia Mungu tupe majibu ya watu. Tunamwambia Mungu tuambie matatizo ya watu. Tunamwambia Mungu leta injili ambayo haitadondoka chini. Sisi sio kama yule mkulima alimtolea Yesu mfano. Yule hakuwa agriculture, akusomea kilimo. Anasema mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba. Alikuwa hauoni mwamba mpaka anarusha mbegu kwenye mwamba. Eti zingine zimeanguka kwenye udongo mzuri, zingine mwamba, zingine njiani. Alikuwa hajui njia ya watu. Hakusoma agriculture. Tuliosomea kilimo, najua unaweka kwenye mifereji. Unaenda, unachimba shimo futi, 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 na tumbegu unatuhesabu tuwili, tuwili, unaenda. Anaangusha kwenye mwamba. Hakuwa mkulima huyu. Subiri wakulima ambao hazianguki kwenye mwamba. Kila neno lina moyo wake hapa. Ndio maana kwenye mikutano ya Mgogo hakuna waambie. Kwa sababu ukimaliza kusema waambie, la kwako. Amen. Hallelujah. Unanielewa ninachokisema? Washauri wabaya. Kuna watu mnashauri vibaya ndoa za watoto wenu. Mwanaume gani hana nyumba? Mwanaume gani hana hela? Mwanaume gani? Wewe wakati unaolewa na huyo mume wako mlikuwa na hela? Umesahau ulikotokea. Waache watoto na maisha yao, wapambane na hali zao. Kama hali ngumu walipendana wao. Unaingilia kati. Mwanangu ulikosea kufanya nini? Kuchagua mke. Si ushukuru hata haka amekachagua, hakamnyweshi sumu, hakampigi, hakafanyini. Si ushukuru alichagua kwenye moyo wa huruma. Angechagua kwenye moyo wa Alishababu sikangemaliza. Angekuwa na moyo wa Boko Haramu singangekumuua. Amen. Ndio. Siku moja tulikuwa kwenye semina, tulikuwa tunafundisha somo ya kusamehe. Sasa mtu mmoja akasema, Pastor, umesema tusamehe. Mimi nawezaje kumsamehe mama? Mama yangu aliponizaa akaenda kuniterekeza kwa bibi. Mnafahamu bibi? Mnamuita nani? Akaenda kuniweka huko. Yeye akaenda huko. Akakimbia akaniacha. Nimelelewa mazingira magumu na huyo nyanya, huyo bibi huyo. Huyo mnamuita kaka? Kate. Ai. Ndio French yenyewe. Kiswahili. Kiswahili ya huku. Kweli Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugua Kenya, kikatibiwa Rwanda na Burundi, kikazikwa huku kabisa. Maana kila kitu mnaongea kinyume nyume. Saa hizi pastor anisumbui, akisema mbele niende najua ni nyuma kabla hajaenda. Akisema kuuza najua tu anamaanisha kununua. Sawa. Sasa akasema aliniacha huko, nimekaa nimelelewa mpaka saa hizi. Alafu mama ndo amekuja, nimekuwa kabisa, nimemaliza na shule.
Ananiambia, mwanangu nisamehe, nilikuwa huko kutafuta maisha amenishinda, nimerudi, mimi ndio mama yako. Sasa mchungaji, huyo mama ni wa kumsamehe? Na naanzaje kumsamehe? Nikasema wewe binti, mshukuru Mungu sana. Katika watu waliopata bahati ni wewe kuzaliwa na mama huyo. Nikamwambia huyo mama na akili sana. Akashituka. Nikasema wamama wenzako walipopata mimba na hawakutaka kulea, walitoa mimba watoto wakafa. Wewe wa kwako alitunza miezi 9, akakuzaa vizuri kwa makelele mengi mpaka ukazaliwa, akakunyonyesha kidogo. Alivyoona umeanza kung'ata ugali na nini, akakuacha kwa bibi. Wenzio wanawatupa njiani, wanawatupa majaralani, wanawatupa kusikofaa, wanaliwa na mbwa. Wewe ameenda kukupeleka kwa bibi. Huyo mama na akili ni genius. Akasema, he, mchungaji umeniambia kitu ambacho sikuwahi kuwaza. Nikasema unasemaje mpaka leo? Akasema I love my mom, I love my mom, I love my mom. Akaenda akamsamehe, wakakumbatiana mpaka leo wanaishi. Unajua kuna vitu vingine una complicate vinayemtesa ni wewe unayechelewa kusamehe, ni wewe unayechelewa kutafuta amani, ni wewe ndio utakayekuwa unateseka. Ndio maana watu ambao umegoma kutafuta amani nao unateseka nao mpaka leo. Alafu shetani alivyo mjinga, wanapita kwako mara kwa mara. Wale watu nao wapenda hawapiti kwako mara kwa mara. Unaowachukia ndio za leo. Nyamkaje. Unasema hii. Hii. Lakini ndio kesho upo. Yule yule. Ndio maana wachungaji ni mashahidi. Tukristo tukorofi, tusumbufu. Ndio kila baada ya ibada lazima kakushike mkono. Utasikia hongera na ibada ilikuwa nzuri ya leo, ila ulizidisha muda. Alafu kanaenda. Unakachukia. Unakachukia kabisa. Jumapili unahubiri unakutaka tena. Unatamani ukanyime mkono, lakini ndio kamefika hapo. Barikiwe baba, barikiwe. Ila lile neno ulilosema sijui mbwa mbwa, mifano gani hiyo? Tafuta mifano mizuri, ubarikiwe. Kanaenda. Yaani unakuta ako kasumbufu. Wale ambao wana amani na wewe, hata ibada ikiisha wanatawanyika tu. Hawana shida. Wasumbufu ndio wanapita mbele yako. Haleluya. Punga mkono namna hii. Unapenda injili ya Mgogo? Haikuchukizi? Utakuwepo na kesho. Wangapi wanasema baba nitakuwepo, tutaenda wapi sasa? Uwepo tu, maana mimi sikuandika barua, mliniita wenyewe. Na bahati nzuri mchungaji hakuniambia cha kusema. Maana mtu mzima hapangiwi pakulala. Amen. Baba mwenye nyumba akisema leo najinyosha kwenye sofa hapa, analala tu. Madamu kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usipotafuta amani, atakayeteseka ni wewe. Daudi alichokikwepa, angemuua Sauli, yeye ndo angeteseka maisha yake yote. Kwa sababu kila siku angekuwa anakumbuka aliua Sauli, aliua Sauli, aliua. Na wimbo wa mauaji hauishi kwenye moyo. Na ndio maana mpaka upate mtu akufundishe jinsi ya kujisamehe. Kuna watu wengine hapa mmesamehewa na Mungu kabisa, lakini wewe hujajisamehe. Mpaka leo unakumbuka nili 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 nili. Wakati Mungu alishafuta yote, amekusamehe. Na hii ndio silaha ambayo shetani anaitumia kuwanyong'onyesha watu kiroho. Mnafahamu kunyong'onyesha? Yaani kuwavunja moyo. Anatumia hiyo silaha kukukumbusha mambo yako ya zamani. Ndio maana kuna wamama wanaokoka kila siku kwa dhambi moja aliyoifanya akiwa shuleni, alitoa mimba, inamtesa mpaka leo. Ana watoto, ana nini, lakini nakumbuka kale katoto ka form 4. Kwa kila mhubiri akija, kuna wamama waliwahi kutoa mimba. Kweli, kweli. Waje mbele tuombe, anakuja, wanamuombea, amen, anaenda. Anakuja mhubiri mwingine, kuna watu hamtatoboa maishani, maana damu ya watoto wenu mlitoa mimba zamani. Kweli, kweli.
Anakuja mbele tena, wanamuombea. Anasema kuna watu wengine Mungu hawezi kuwasikia, ardhi zinapiga kelele, ardhi zinalia ya ile damu iliyomwaga. Kweli kweli. Anakuja. Mama, acha ujinga. Mungu alikusamehe siku ile ile ya kwanza uliosema namkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uliosema Yesu nisamehe dhambi zangu zote. Kwenye hiyo zote na mimba imo, kwenye hiyo zote na mauaji yamo, kwenye hiyo zote na mambo mabaya uliyowahi kufanya yamo. Yote amefuta, hakumbuki. Ila wewe ndio unayejikumbusha kila wakati. Wewe ndio hujajisamehe, wewe ndio hujafuta kwenye moyo wako. Lakini nakutangazia leo ya kwamba Yesu alikusamehe, ya kwamba mbingu hazikumbuki, ya kwamba Baba alimwaga damu yake imekusafisha katika yale uliyoyafanya. Hakuna hata moja Mungu analikumbuka kuhusu wewe. Amefuta. Wakija wahubiri wanasema kuna wamama walitoa mimba, ungana nao kushangaa. Na wewe useme walitoa? Ila watu ni waajabu kabisa. Wanaanzaje kutoa mtoto? Maana wewe sio miongoni mwa wale. Wewe ni new creation. Biblia inasema yeye akisha kutuokoa na kutusafisha tunakuwa viumbe vipya. Kwani shetani anakukumbusha ya zamani? Ukitaka kufanya maombi anasema na wewe Mungu akusikie. Hii. Pamoja na mimba uliyotoa unavunjika katika jina la Yesu. Amen. Unataka kuchukua maombi ya kufunga. Unataka kukua, unagundua uliwahi kufanya 1 2 3, unasema Mungu atanisikia. Ijili yake tu ugali wangu. Unavunjika moyo. Shetani anatumia hiyo silaha kukumaliza. Leo nakutangazia Mungu alikusamehe na wala hakumbuki tena. Shetani asikushitaki. Bwana anakukumbusha ya zamani. Unanisikia? Kwa hiyo Daudi kama angemuua yeye ndo angekuwa anateseka. Alikwepa akamsamehe. Ndio maana nawaambiaga siku zote ukiona mwenzio anakukorofisha, ujue anayetafutwa hapo ni wewe. Kuna somo moja nafundisha kanuni 7 za kuishi na watu. Nasema mojawapo ya kanuni, anapoishia mwenzako kukosea, angalia wewe usianzie hapo kukosea zaidi. Unanielewa ninachokisema? Yaani mwenzio kakosea, usipokuwa makini wewe utaanzia alipoishia kukosea, wewe utakosea zaidi. Ngoja nikupe mfano. Mama mmoja alikuwa hajawahi kupigwa na mume wake maisha yao yote. Wamekaa miaka 10 na ngapi, hajawahi kupigwa. Na najua wamama, achana na hao wa Kongo, kuna tumama kule Tanzania. Kakiona mume ni mpole ni nini, ndo kanapanda kichwani kule Tanzania. Huko Kongo hawapo. Kanapanda kichwani, ndo kanakaa hapo kwenye kichwa cha mume, kana munyanyasa baba wa watu. Kana mfokea mbele ya watoto. Kana yani utasikia kana tamba na kwa wanawake wenzake wale wa kule Tanzania. Utakuta anasema, yani mimi nikute mume wangu hajachota maji. Mimi mume wangu nimwambie peleka mtoto kliniki hospitali akapime, akatae. We, nitakuwa sio mimi. Mimi. Mama, kila mtu ana ukuta wake. Ukimsogeza ukamfikisha kwenye ukuta, hana kwa kwenda. Atarudi tu. Huyo mume mpole ni chura. Sumu yake ni mbaya kuliko. Wao wanaume wapole, kaa naye kwa tahadhari. Wakichukia hawarudigi nyuma. Akikwambia tunaachana ni tunaachana. Hasikii cha mchungaji wala cha askofu. Watu wa namna hiyo ni watu hatari. Bora uolewe na viherere kama sisi. Tuna maneno mengi tunaongea, kesho yanakuja mengine, nitasamehe. Amen. Pastor alikuwa ananiambia Nifundishe yale tabia nne za binadamu. Lakini sasa muda wetu ndio huo, tutaona kama tutapata kanani. Lakini moja ya kundi, kuna kundi moja ambalo lina watu wa aina hiyo ambao ni watu wa haraka kukubali alafu kusahau sawa sawa, yani watu wa hivyo hao ni rahisi. Lakini kuna hawa utakutana na koleriki, hilo kundi lingine ambalo ni hawa hii unamuona mpole hivi, lakini ukimvuruga sasa yule mama alikuwa na mwanaume mpole we. Siku hiyo mwanaume akafika ukutani, maana kale kamama kanaenda mwilini, nipige nipige nipige, kanamsogeza mwanaume, nipige. Mama nani, acha acha, nipige. Hasira zikafika mwisho, jamaa aliachia ile ile yenyewe ya viwango, na kwa sababu kalika ilitua meno mawili yako chini, aliyepigwa akabaki na mapengo yake. Kwa hiyo umenipiga kweli. Mwanaume na yeye kwa sababu hakuwahi kupiga, ndio ni mara ya kwanza, na yeye anasema unaona sasa, unaona. Anamwambia hata wewe, hata ulikuwa ukwepi, ulikuwa ukwepi hata. Anasema sikujua kama unapiga. Wanajadiliana, mke analia, mume analia. Anasema yani umenifanya nifanye kitu ambacho sijawahi kuwaza kufanya yani. Mke naye anasema yani ndio umenipiga kweli, umenipiga kweli. Wanalia hapo, wakalia, wakafutana machozi. Mke akamsamehe kwa sababu aligundua yeye ndio mkosefu, ndiye ndio amemchokoza huyo baba. Kwa wakasameheana, wakafuta madamu, wakaokota meno yao kwenda kuyatupa. Mke amemsamehe, mwanaume amepokea ule msamaha na yeye amemwomba msamaha. Lakini je, mapengo yamesamehe? Kwa sababu kila mke akicheka anaona meno. Kila kimpa zawadi hawezi kupronounce vizuri kusema asante, asante. Mwisho akakosa amani. Walikuwa wananishuhudia wao, wanasema walilazimika kwenda kununua meno ya bandia kufunika zile kumbukumbu za ngumi. Wanaume, yaani ukiona kamama kana kuchokoza, unayetafutwa ni wewe. Be careful, uwe mwangalifu. Wewe unaona kabisa mke wako ana chochote, kila kitu anakutegemea wewe, ndio unashughulika, alafu siku hiyo anakujibu kiburi kiburi. Unafikiri anayetafutwa hapo ni nani? Ni wewe. Ukosee zaidi, umwambie funga virago, umwambie nenda kwenu, umwambie sikutaki tena. Umtaki tena kwa kosa moja? Jinga kabisa wewe. Yaani mke wako amekuzalia watoto, amekuzalia watoto, alafu kwa kosa moja unafukuza mke. Una akili kweli? Sisemi hawa viumbe hawakosei, lakini mambo waliotutendea ni makubwa kuliko makosa watakayotukosea. Ngoja nikwambie ukweli, najua mwanaume mtakataa, lakini ukweli, wanawake kwetu wamelipa na chenji imebaki. Kwa hiyo akikukosea, chukua kwenye chenji yake, jilipe. Imeeleweka haijaeleweka? Yaani mwanamke, kitendo cha kukuzalia watoto, amekulelea, amefanya kila kitu, amelipa na chenji imebaki. Siku moja akikosea hajafua nguo, chukua kwenye chenji weka, sema umefanya mambo makubwa, ngoja hizi nafua mwenyewe, unakula chenji yako. Ukiona siku hajapiga deki ndani, useme hey, kwa kazi uliyolifanya ya kubeba mimba na kuzaa na kunyonyesha, umelipa.
Ngoja nile chenji yangu, unafuta humo ndani, unapiga deki mpaka unamaliza. Umeona katoto fulani kachafu chafu akajaoga, useme hey, mama haja wewe, hey, umwambie hey. Kwa kukaa tumboni huyu mtoto mpaka katoka salama, umelipa na chenji imebaki, na kula chenji unakaogesha, unakaogesha, unakafutafuta, unakapaka mafuta. Wamama walishalipa na chenji imebaki. Tumia chenji kama unaona kuna vitu hajafanya sawa, tumia chenji iliyobaki. Unafukuza mke kwa kosa moja lenyewe tu, kachelewa kupika. Kwani ulioa mpika hoteli? Hivi wanaume wengine sijui, kuna wanaume ukimwangalia paka unasema kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu? Yaani unakuta mwanaume katili, yani hata huruma, hata akili tu ya kuzaliwa, achilia Roho Mtakatifu maana hana akili tu, haiwezi kukusaidia kweli. Hivi aliyeturoga wanaume nani? Paka unafikiri mwanamke ni mashine, mwanamke ndio trekta, mwanamke ndio ya kufanya kila kitu. Hawa viumbe nao ni binadamu, wana moyo, wana damu, wanachoka, wana misuli, wana mishipa. Kuna wakati wanatakiwa na wenyewe wa relax. Unafikiri hawa siku moja mfanyie surprise mke wako, mwambie mke wangu leo nafanya kila kitu, mpaka wewe mwenyewe nakuogesha. Leta miguu hapa nisugue miguu yako. Sugua miguu ya mke wako. Kuna wanaume hawajui hata vidole vya miguu ya mke wake vimekaeje, hawajui hata makucha koje, hawajui hata mguu umekaa namna gani, maana kila siku uko kwenye viatu nini, hajawahi kuona. Siku hiyo fanya survey ya mguu wake, kidole kwa kidole, unamsugua, unamsugua, unapaka mafuta mpaka kamama kanajisikia kanasema, oh Yesu, oh Yesu. Wamama hampendi kusuguliwa miguu? Hawa nao ni watu wanachoka. Nilikuwa nawaambia mwenzenu mmoja, bado niko na muda, dakika 10 ninazo. Mwenzenu mmoja mwanaume uko hapa, eti alifukuza mke, amechelewa kupika chakula cha mchana. Miaka yote amempikia, sio yeye tu, mpaka na watoto. Miaka yote amefanya kosa moja, hajapika chakula. Akasema huna faida, unakula tu, unajaza choo, nenda na uniachie watoto wangu. Unajua kuna staili mbili za kuzaa. Kuna ile mnazaa, mnasahau, mnakumbuka, mnazaa, mnasahau, mnakumbuka, mnazaa. Kwa unakuta mtoto mmoja amezaliwa, kingine kako shule. Kaleke katazaliwa, mwingine yuko sekondari, huyu yuko. Yaani watoto wameachana miaka 6, 7, 6, 7. Hiyo mimi sipendi sana. Mimi napenda ile mnazaa za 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 za. Hiyo mimi ndio napenda. Kwa sababu mnazaa haraka, mnakata, mnalea mkiwa na nguvu, wote vijana. Watoto 6 lakini wote ni vijana. Mnawalea vizuri. Mmezaa sasa mpaka tutoto tunawapotea pale nyumbani. Kamoja nakaita Isaya, hapana, mimi ni Samueli. Toto tunafanana fanana. Paka ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, meno ifuata. Tutoto tuko tunafanana fanana tu hapo. Mpaka twingine unashindwa kutufunika na blanketi. Tunagombea blanketi moja. Kwa hiyo usiku na mama anakuwa refari. Mama, amevuta. We usivute. Sasa na yeye alizaa za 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 za. Tutoto tulipanga hapo. Anamwambia nenda uniachie watoto. Wanaume. Na waite kwa mara ya pili wanaume. Na waite kwa mara ya tatu wanaume. Sisi tuishie tu kujisifu kwamba na watoto watano nilizaa mwaka. Kulea watoto ni kazi nyie.
Wanaume nyie, sisi tu tuishie tu kusema na watoto wa kiume wangapi? Wangapi? Mmoja tulizaa mwaka, mwaka, utafikiri ulikuwa leba, mwaka, mwaka. Utafikiri ulikuwa hospitali. Kulea watoto ni kazi. Unanisikia rafiki yangu mchungaji? Hakuna kitu kigumu kama kulea watoto. Hawa sisi wacha tukiwakuta nyumbani tuendelee tukuwabeba. Unakabeba kanabebeka kwa sababu kuna mtu amekasafisha, amekavalisha nguo. Kako ukisikia bad smell kananuka, kananukia vibaya. Watoto si mlitafuta wote, kwa nini? Hivi wazee mnakumbuka mara ya mwisho kuogesha watoto wako ni lini? Unajua mchungaji hajaelewa. Kacha utamaduni wa watu wa Kongo, hiyo sio kazi ya mwanaume. Acha ujinga. Mkioa wazungu mnaogesha watoto, mnapika chakula, mkioa wa Kongo ndo akili inarudi Mkongo, Mkongo. Mbona mkioa wazungu mnapika, mnaosha, mna Nimewakuta wa Kongo Marekani wameoa wazungu, wanaosha vyombo, wanasafisha, wanapika, wanafanya kila kitu. Ukongo uliishia wapi? Ila mkioa weusi wenzenu hamna kupika, hamna kufua, hamna. Nyingine ni kiburi tu ambacho kiko ndani yetu. Hatutaki kusaidia wake zetu, tunataka waendelee kuteseka, wao ndio wanakongoroka, sisi tunabaki vijana. Sio kila mahubiri lazima uyafurahie, lakini nayashusha hivyo hivyo. Na niliwaambia uzuri wake, nauli ya kurudi ninayo. Kwa hiyo hata mkichukia chukieni, Jumatatu naondoka. Lakini ukweli lazima tuambiane. Wakati mwingine ni roho ya ukatili ambayo inakaa ndani ya mtu, unashindwa kumwonea huruma mwenzako. Mama tumbo liko kule, akupeleke maji bafuni eti kacha ya Kongo. Mama tumbo liko pale, anabeba maji. Wanabeba watatu sasa, wawili, yeye na katoto wamembebea baba kupeleka maji bafuni. Alafu yeye anaenda bafuni, tafikiri pepo limetoroka kuzimu, yani ndio anaenda kuna nini? Alafu mnaniambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Hiyo roho ya ukatili ndio nihubirie kistaarabu namna hiyo. Mama mimba iko pale, huna hata huruma. Unaenda mikono mitupu bafuni. Umefika bafuni, nimesahau taulo. Yaani kuna wanaume kufananisha na pepo si pepo, jini si jini. Nimesahau taulo. Mama na mimba yake, taulo. Anampa. Anasema umeleta taulo, sabuni. Nayo hukuleta. Kachukue. Analeta sabuni, jiwe la kujisugulia na jiwe. Lakini mwanaume limekaa bafuni, tafikiri mchawi anasubiri kuruka. Najua mahubiri yangu mengine yatawafanya mwakani msinialike, lakini wacha tumalizane tu. Tuambiane ukweli. Unajua Ukristo ni kitu ambacho hakituokoi tu kutoka kwenye dhambi, lakini kinatuongezea na akili ya kuishi kwenye maisha. Hatuwezi kuwa controlled na kacha wakati kacha inaumiza watu, alafu sisi tuko tayari tuumize watu eti kacha, eti desturi. Unaumiza mwenzako unasema desturi. Ukristo umekusaidiaje sasa? Haujaweka akili hata nusu. Huyo akafukuza mke eti amekosa kupika chakula cha mchana, amwachie watoto. Kulea watoto nafikiri kitu rahisi. Mama kaondoka, kabeba kabegi anaenda. Katoto ka mwisho kakaanza kumpa matangazo ya kazi za mama hapo nyumbani ambazo we umesema huzioni. Katoto kakataka kumuonyesha, kakasema baba, tayari. Anasema tayari nini? Huku anaenda kukaangalia katoto kamekata keki, si keki, sijui nini, haina utaratibu. Anabadilika sura, Katoto kanamwangalia. Kamezoea mama nakaogesha, wanacheka, wanaimba nyimbo. Mama nakaogesha jiki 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 jiki. Katoto kanaogesha huku kanacheka na mama. Utafikiri kama hakajafanya chochote. Mama nako hasa huyu baba amebadilika sura. Katoto kanauliza, baba unalia nini? Anasema hapana silia. Sasa unalia. Maana akajazoea. Alifikiri ni kitu rahisi. Akakaogesha huko amefumba macho kwa tabu, hajazoea. Katoto kengine kakubwa kake kako pale na kenyewe hakajawahi kuogeshwa na baba. Kanaona wivu. Kakasema baba, akasema nini? Na mimi na Akasema ha ha, we usifanye hivyo. Asifanye hivyo, yaendelee kukaa mtumboni. Si ulisema mama yao aondoke, hakuna kazi unayoiona hapo. Sasa wawili tu wamekuonyesha matangazo. Akaita bajaji, mnaita bajaji huko. Kaita hizo bajaji, haraka ikafika hapo, tutoto tote kakusanya mule kwenye bajaji. Anasema twende tufukuzie mama yenu. Fikiria hapo hajawalisha, hajawaogesha, hajawaraza, hajaamuka usiku kuwatuliza wanaolia. Akasema kumbe mke wangu ndo anavyoteseka hivi. Nilikuwa sijui, Mungu anisamehe. Fukuza na mambo ya bajaji, ongeza mwendo. Tutoto tuko mwendo, ongeza. Akamkuta mama mbele. Mama anakuta bajaji hiyo inasimama mbele. Mtu anashuka, mwanamke mume wake. Akasema mama fulani, unaenda wapi? Akasema si umeniambia niende nyumbani? Akasema mimi. Yaani mimi nikwambie wewe uende nyumbani? Mimi nimerogwa au nimefanyaje? Yaani mimi nikwambie uende nyumbani, mimi naanzaje kwanza? Mimi pale nilikuwa nakutania. I was joking my wife. Yaani amesahau kwamba aliongea kwa hasira. Tutoto tumemunyosha. Tumerudisha akili ya kawaida. Mama kataka kukataa, tutoto tumeshika magoti. Mam, mam, nasikia njaa. Ni vile sina mamlaka. Ningekuwa na mamlaka, kwa mama wote mliozaa watoto, ningewaandikia cheti, mkifika mbinguni mkamuonyeshe Yesu kwamba Yesu Mgogo alituonea huruma, ametuandikia form, ame clearance kila kitu, kila kitu ametuandikia. Tupishe tupumzike mbinguni, tupumzike baada ya mateso, kuishi na viumbe visivyo na huruma, tupishe tupumzike mbinguni. Lakini sasa wamama, uwezo huo sina. Hivyo mpambane na hali yenu. Mpambane na hali yenu. Ndio maana kuna wakati na washangaa, kuna wamama wanakataa kuokoka, kuna wamama wanamkataa Yesu. Unajiuliza, mama unamkataa Yesu? Yaani ukose maisha ya duniani na mbinguni ukateseke, unamkosi gani? Tunakwambia mpe Yesu maisha, tubu dhambi zako, Yesu akusamehe. Unasema mimi siwezi. Mimi makanisa ya Kipentekosti siwezi. Wanaomba omba, wanalialia. Bado unakoma na mume wako mpagani, mnatesana kiasi hiki. Alafu mbinguni tena ukaende jehanamu, una mtatizo gani? Tumekosa vya duniani tukapata vya mbinguni. Tumeteseka duniani tukapumzike kwa Baba. Duniani wengine hatuna raha. Hatuna raha. Unamwangalia mume mara mbili mbili. Unasema nilianzaje kubebwa na shetani na nusu huyu? Nilianzaje? Lakini ndio hivyo, uwezi. Wachungaji walishapiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo, mpaka kifo kiwatenge ngo. Unasema mpaka kifo. Na unamwangalia mtu mwenyewe sio wakufa leo wala kesho. Mpaka unajiuliza hii mateso nitateseka mpaka lini? Alafu Yesu umemkataa. Yesu huna habari naye. Ndio maana nawaambia tutafute kuwa na amani.
Na watu wote ndani ya familia. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu yule anayetengeneza watu, anayeweka amani, hebu tumkaribishe kwenye majumba yetu ili atuongoze, ili atuweke sawa, asiweke sawa familia zetu, tuenjoy kuishi kwenye familia. Sasa watu mmekataa Yesu, mmekataa wokovu, tuwaombee hamtaki. Tuombe Yesu awasamehe yaliyopita, hamtaki. Mimi nimekuja tu nimshangae. Huyu ndio anahubiri YouTube, ndio tunayemuona kwenye mitandao. Nimekuja nimshangae. Hayo umenishangaa kifuatacho? Au unaniona mimi kama katuni hivi? Hebu fika mahali, kabidhi maisha yako kwa Yesu. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Najua wako watu shetani ametafuna maisha yako. Ametafuna kabisa, hata wewe mwenyewe huna raha. Hivi naongea mambo ya familia, unasema ni kweli familia yangu. Naongea hivi, unasema ni kweli kabisa. Leo nimesema sana habari za wababa. Lakini msifikiri nyie ni malaika. Msikose kesho ili niwaambie wanaume kibarua walichonacho kuishi na viumbe hawa. Hakuna kiumbe complicated kama mwanamke. Nitaeleza kesho. Leo nimeeleza ya wababa. Kuna wamama, we Biblia yenyewe imesema heri kulala kwenye kona ya nyumba kuliko kulala kwenye kitanda na mwanamke mgomvi. Kuna watu mama tukorofi. Ni vile wanaume hawasemi kokote. Hakuna wanayemwambia, wanakufa na tai. Nyumbani mnaendeleaje? Salama, salama. Nyumba hizi zimejengwa kwa matofali, zingejengwa kwa vioo, uone tu mama tunavyonyanyasa waume zao. Kuna wanaume hawana kwa kwenda. Ndio maana hata wakija kwako mchungaji hawaelezi kabisa, anasema utuombee changamoto za familia, utuombee mimi familia nzima, lakini usisahau mke wangu. Hilo la mke wangu hilo ndio shika, hilo ndio point iliyomleta. Shida hawana kwa kusema. Tutaonana kesho. Wamama mtakuwepo kesho. Mmeshangilia wanaume wakati nawashughulikia, na kesho na nyie muwepo. Dozi lazima tubalance, itibu huku na huku, ili nyumba ikae revo. Amen. Si umenielewa? Sasa mbona umekaa? Umenielewa?